Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G. Uncle G, mambo vipi?
Niko poa.
Bwana, leo kuna nini?
Katika siku ya leo, kamera ya Simamia TV imefika katika kijiji cha Kabanga, eneo la Nzaza pale, na kushuhudia parachichi nyingi zinazokadiriwa kuwa ni zaidi ya tani 5 zikiwa zimetupwa na zingine zikiwa tayari zimeoza, zingine zikiwa bado hazijaoza.
Naam.
Kwa maana hiyo huenda zimemwagwa leo asubuhi au jana.
Yeah. Kwa labda chanzo ni nini?
Baada ya kamera ya Simamia TV kumulika kitu hicho, tukaona si vyema tukapita hivi hivi, tukaona tuwatafute wakulima, wao wanalifahamu vipi hili na wanalizungumziaje. Kwa hiyo tuwape nafasi wao waweze kulizungumzia hilo.
Sawa mtazamaji, tupate kwa pamoja kutazama wakulima wa parachichi wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki kilichopo.
Mimi naitwa Kodibet Stefano, ni mkulima wa parachichi katika kata ya Kabanga, wilaya ya Ngara. Hapa mpakani tumeona tatizo lipo. Tunaambiwa kwamba parachichi za aina ya Hass au feti zinanunuliwa Ulaya, zinanunuliwa na watu wafanyabiashara, lakini yamejitokeza sijui ni makampuni sijui ni watu gani wanakuja hapa mpakani, wamo na Wakenya na Watanzania. Wanapokuja kununua parachichi, kitu cha kwanza wanakuambia lete mzigo. Ukishafikisha pale, ukiwaambia wanakuambia tunakuandika jina lako na namba ya simu, tutakupigia simu. Mimi nilipeleka parachichi pale, kilichotokea ni kwamba waliniambia wataniita kwa simu. Mimi nikawaambia hamna, siwezi kuachia mzigo wangu wakati hamjanipa kitu chochote kinachoonyesha kama nawadai. Ninakumbuka kulikuwa kijana mmoja ambaye alikuwa wa miwani akajigamba sana, hiki ni kiwanda hakihami. Sasa pite pite kweli mimi hela ya kwangu mara ya kwanza walinipa kwa sababu nilikuwa mkali, sijui wengine kama walilipwa. Sasa mara ya pili imetokea, tumeleta parachichi hapa, jamaa akapakia mzigo wakatorosha, gari imekamatwa kule beli ya Benako kule inatoroka usiku, watu waliwekwa ndani hapa, hela yetu walitupa. Lakini sambamba na hapo kuna wengine walikosa, na inavyoonekana kuna Warundi walileta parachichi zao hapa na wenyewe hawakupewa pesa. Sasa sisi tunajiuliza, serikali ya wilaya ya Ngara kama sio kusimama barabarani na kutoza ushuru tu bila kuangalia kinacholeta athari katika nchi hii. Haya ni mambo gani haya? Tumefanya chama cha ushirika, hatuoni wanatusaidia. Mambo gani haya? Unajua sasa hivi kila mtu anaona mbali. Tunapofanyiwa hapa sisi hatukubaliani na huu uongozi kabisa. Sisi tu, wengine ni wazalendo, tumeenda kufanya kazi zetu shambani ili tuwe na maisha mazuri. Lakini unaangalia mtu anakuja hapa ananunua kitu, anaibiwa, serikali haisaidii. Maana yake nini? Sisi tunachokiomba, kama wameona ameshindwa, basi watuambie tuende kwa waziri wa kilimo tumueleze shida zetu. Ukiangalia hapa pembeni yangu, hao jamaa wamewekwa ndani hapo, watu wameibiwa. Sasa na wenyewe kama ni hela waliweka humu, parachichi zimeoza hapo. Wameenda bila mzigo. Kama na wenyewe walitapeli watu huko, bado na wenyewe hawatakuwa vizuri. Sisi tungeomba hawa wanaonunua parachichi wapitie halmashauri iwatambue, waje hapa na vibali vinavyoeleweka, wanunue parachichi. Kama vile kahawa ilivyo. Mbona kahawa hatuhangaiki namna hii? Kwa tunaomba kabisa kabisa kwa hili swala, sio kwamba tuna nani, tunasema kwa sababu tumeshasema tumechoka. Lazima mkulima naye aonekane. Tunanunua mbolea, tunanunua kila kitu, tunauza mifugo yetu, tunahangaika, tunauza mbolea, tunapata mbolea, tunakwenda shambani. Ukirudi kuuza unakuwa kama mtumwa.
Kwa jina naitwa Gadi George Gwararamba, ni mkulima wa parachichi. Kuna tatizo moja ambayo nimeliona hapa katika kampuni iliyokuwa ikinunua parachichi hapa kwetu Kabanga, ambayo imeleta shida kweli. Maana mkiangalia huu mzigo ambao uko hapo umetupwa ni mali ya wananchi, na wananchi walihangaika mpaka wanafikisha mzigo kwenye saiti, kwenye kituo cha kununulia mazao, lakini hakuna hata mmoja aliyelipwa hata senti moja. Hawa jamaa walikuja ni matapeli. Tulichokuwa tunakiomba serikali ya wilaya ya Ngara au halmashauri ya wilaya ya Ngara Ni vizuri ikatusaidia sisi wakulima ili tusiendelee kupata hasara kama hizi ambazo zinapatikana kwa ajili ya kujisimamia sisi wenyewe. Wakulima tumejihangaikia sisi wenyewe bila serikali kujua hiki kinatoka wapi kinaenda wapi, lakini tukafanikiwa kupata mazao. Sasa tulisema tumepata mkombozi, hawa jamaa walikuja kununua kutoka Kenya, lakini sasa imekuwa shida. Tukija kuleta mzigo wanasema pima, pesa utachukua baada ya wiki mbili. Sasa unajiuliza hii biashara ambayo ni ya parachichi ambayo wewe umeshaifikisha kiwandani, lakini wanakuambia wiki mbili ili upate fedha. Je, unajiuliza hii fedha hawa watu wamekuja kukopa, wamekuja kweli kuwasaidia wananchi au wamekuja kuwaragai wananchi? Kilichoonekana hapa ni uragai ambao ndio umeonekana dhahiri kwa sasa baada ya hizi parachichi kuoza na wananchi hatukupewa pesa. Hii ni tatizo ambalo serikali tunaomba itusaidie, ikiwezekana hata waziri wa kilimo Bashe hili aliangalie kwa jicho lingine, aiambie serikali ya wilaya ya Ngara au halmashauri ya wilaya ya Ngara isaidie wananchi. Tuna chama chetu cha wakulima. Sasa hawa jamaa wanakuja na madalali wao, wanaingia kwa mkulima moja kwa moja bila kupitia ndani ya chama, na hili ndio tatizo kubwa linalojitokeza. Kila siku tunalisema, lakini hili hajapata mwafaka. Tumuombe waziri wa kilimo Bashe atusaidie kuiambia wilaya ya Ngara, halmashauri ya Ngara isaidie kuangalia hiki chama cha wakulima wilaya ya Ngara ambacho bado ni kichanga, hakina uelewa zaidi, ili watueleweshe sisi wanachama tunafanyaje kuuza mazao yetu. Tunaona serikali au halmashauri inachangamka kuleta wakusanya kodi au wakusanya ushuru, wanapoona sio wakulima tunavuna kuleta wapi? Kwenye vituo vya kuuzia mazao. Lakini hili sasa tayari imeshatugharimu. Hizi parachichi ni zaidi ya tani 6. Sasa mimi naomba serikali iangalie hiki kilio cha wananchi. Lakini tukiacha hivyo, hapa tuko mpakani. Kuna ndugu zetu kutoka Burundi na humu wamejumuisha, kuna mali zao ambazo zimeingia humu, zimeozea hapa kwenye kituo chao cha kununulia mazao. Sasa tuombe serikali iingilie kati, watu au wakulima wasikate tamaa kwa ajili ya kilimo hiki cha parachichi ambacho tumeambiwa ni kinaweza kufanya vizuri, kikainua mkulima mmoja mmoja na kijiji na wilaya na taifa. Hapa hatuoni kile kinachoendelea kama serikali kwa haiwezi kuingia kitu hiki. Sasa watu watakata tamaa sasa. Watu wengine wanawaza wameingia kwenye kilimo ambacho ni chafu, ambacho hakiwezi kuwalipa. Tuliamini tutalipwa, lakini tutafaidika, hatuwezi kupata faida. Mwandishi wa habari, hiki kitu kinaumiza kila mtu, hata mpita njia kwa kitu kama hiki haoni sababu ya kuendelea na kilimo hicho. Watu wengine wanawaza kung'oa haya mazao wakati serikali inasema ni kilimo cha mkakati. Sasa tuombe serikali itusaidie, iingilie kati katika ununuzi wa parachichi hizi ambazo mkulima tayari ameshapata hasara. Nikija kuuliza bei hakwambii bei, ukwambia wewe pima pale, bei utajua baadaye. Sasa tunataka kujua huu ununuzi wa namna hiyo ni ununuzi gani? Mimi nafikiri mtu akichukua mali yake sehemu ambapo ni kituo cha kuuzia ni lazima ajue bei. Lakini hawa jamaa isitoshe hawakupi kitu chochote kinachotambulisha kwamba umeweka mzigo kwao. Ndio maana tayari watu wameshapata hasara wakulima, kwa sababu hii ambayo hatujui hatima yake ni nini, itatokaje baadaye, na mazao bado shambani yapo, tufanyeje?
Okay, mtazamaji, naamini umepata kuwasikiliza wakizungumza tena kwa msisitizo zaidi kwa kile ambacho wanakiona kana kwamba watu badala ya kampuni kuonekana kuwasaidia wananchi, inaonekana kama imekuwa inawadidimiza ama wengine hata kukata tamaa. Anko G, baada ya hapo naamini pia tulipata nafasi kamera kiongozi.
Ya kuzungumza na kiongozi wao.
Basi kabla hatujaja hapa kumaliza, mtazamaji, tupate kumsikiliza kiongozi ambaye ni katibu huyu, atajitambulisha mwenyewe hapo, msikilize na kile ambacho anakizungumza.
Kwa majina naitwa Godfrey Mohamed Nyange, katibu wa chama cha wakulima wa parachichi wilayani Ngara. Nimetoa mwongozo wa kilimo cha parachichi na kuliweka zao hili kama zao la kimkakati. Wakulima imekuwa ni faraja kwao, lakini bado vile vile Wanafika sehemu wanakosa, wanakata tamaa kwamba bado mwongozo uliotolewa mwananchi hajaanza kunufaika nao. Moja, sisi tulianza kilimo cha parachichi takriban miaka 5 iliyopita, wengine miaka 8 iliyopita, na tayari tukaona kama ni fursa ya kutukwamua kiuchumi, na soko limekuwa likiyumbayumba, linapanda linashuka, linapanda linashuka, lakini baya zaidi tunaona parachichi inaenda inapoteza thamani karibu kila siku, kiasi kwamba mkulima itafika sehemu hawezi kumudu gharama za uendeshaji wa kilimo, na vile vile hatanufaika na kilimo kulingana na wanunuzi wanaokuja. Sisi nia ya kuanzisha chama ni kwamba tuwe na sauti ya pamoja, tuwe na bei ya pamoja, tuvune mazao yetu kwa wakati, tuvune mazao yaliyokomaa ili zao letu hata likifika sokoni liwe na thamani. Lakini vile vile kama mwongozo unavyoonyesha kwenye peji ya 42 kwamba wanunuzi wote wasajiliwe halmashauri na watambulike na wapite kwenye AMCOS zilizosajiliwa au wapite kwa mkulima moja kwa moja. Mfumo wa kupita kwa mkulima moja kwa moja, matokeo yake ndio kama haya, ndio umekuwa hautupi matokeo chanya siku zote, na ndio maana tukatengeneza mfumo, tukatengeneza chama cha wakulima angalau ili tuwe na sauti ya pamoja, kwa sababu kama hiki kilichotokea hapa, wateja wamekuja kama wateja, wamemfikia mkulima moja kwa moja, parachichi zimeenda sehemu walipokuwa wananunulia mzigo kwenye godown, wanapima mzigo wako, wanakwambia hela njoo kesho, hela njoo kesho. Mwisho wa siku wakatorosha gari usiku bila kuwalipa wateja. Bahati nzuri tukapata taarifa, gari tukalikamata. Sasa tukajiorganize kama chama cha wakulima. Polisi tunawashukuru jeshi la polisi na OCS wa Kabanga wametupa ushirikiano pamoja na OCD wa wilaya ya Ngara kusimamia mpaka hawa waliokuwa wanataka kututapeli wakalipa. Lakini bado kuna wenzetu wanaleta mzigo hapa ambao wa taifa jirani wamepoteza hela zao hawajalipa. Unaona, ni haya mzigo umetupwa hapa. Sasa kwa mfumo huu, kama serikali haitaweza kusimama na kuweka sheria ambayo inamlinda mkulima, lakini vile vile hata mfanyabiashara imuweke salama, hiki chama itafika sehemu watu wakate tamaa na kilimo hiki, hatimaye baada ya kupanda juu kitaporomoka, hata kinaweza kikafa moja kwa moja. Kwa hiyo kilio chetu tunaomba viongozi wote wanaosikia na wanaoliona hili waangalie, maana mkulima anapoinuka kiuchumi, hata halmashauri yetu na serikali yetu kwa ujumla inapata faida. Maana ni vizuri kuwa na wananchi ambao sio maskini, uwe na wananchi ambao wameinuka kiuchumi. Kwa hiyo tuombe serikali iliangalie hili kwa sura nyingine. Wizara ya Kilimo muangalie hili.
Okay, naamini Uncle G pia amepata kusikiliza sasa na mtazamaji pia amepata kusikia. Kwa upande wako kwa uchache kidogo maoni yako, lakini ili tufunge kipindi.
Mimi kama mchambuzi wa masuala ya kijamii, uchumi, siasa, unajua siku zote katika jamii tunahitaji kuona jamii yenye maendeleo.
Naam.
Kama watu wanaweza kafanyiwa vitu vya namna hii, wakapoteza uchumi kwa namna hii, kuna haja ya mamlaka husika kuweza kuangalia ni jinsi gani ya kuwasaidia wakulima hao ili pengine waondokane na hasara hizi zinazojitokeza, kwa sababu tayari utaratibu upo, isipokuwa issue ni ipo kwenye usimamizi.
Na kubwa zaidi inaonekana Kama ikitokea wakulima wakikata tamaa na serikali inachukua ushuru pale ya makodi, tuseme itapoteza pia mapato, si ndio?
Ni kweli, ni sahihi kabisa.
Basi mtazamaji, naamini utakuwa umetufuatilia vizuri na kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, lakini pia ulipata kuwasikiliza wakulima hao wa parachichi kutoka katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera hapa Kabanga. Asante, lakini vile vile weka maoni yako hapo, unazungumziaje na nini kifanyike?